Wale watapata wivu, hata ule Katumbo ajitayarishe juu anajua yani maana ajue kama anaenda kutana na Majugi. Mwana wengweshi.
Majugi.
Na si ba komedia tubadilike. Sio tu kale kale vile vya zamani vya kuvala masuti, vya kuvala manini, mnaongea lugha moya, hapana.
Mbadilike. Kama nani?
Katumbo, nani Gatumbo, nani? Anyanga. Anyanga Katumbo anaongea ile ile Chibembe ilitoka kwa nani? Ilitokaka kwa kizazi kipya Jackson. Sio kaangalia hii nyingine ya kipara saa ngozi ya mwanaume yenye bako nacheza nayo. Inakuwa inachileta leta. Kwanza iko na sura ngumu saa zegebe ya mbuzi.
Nani huyo? Okay. Hello guys, mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV? Bwana uko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Meda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Bwana leo kwenye best interview tumepata bahati kubwa sana ya kusogezea bonge la gwiji kabisa comedian hapa kwetu Camp Nyarugusu. Nafikiri kwamba utajua mengi na utasikia mengi kutoka kwake. Nafikiri kwamba utajua mengi pia na utajua vingi kutoka kwake. Lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia maunyama yetu, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kibao. Tupo naye, nafikiri utapata mengi. Inakuwaje bro?
Mko bien?
Ndio.
Unakomala?
Nakoma.
Mimi nondo nisamulia. Uko bien?
Ya, nipo salama.
Na mimi niko maraba.
Okay, labda huenda baadhi ya watu au mashabiki bia magwiji wa B Mamba TV wanatamani kulitambua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Jina yangu. Mie bananitaka minjo Machenga au Ndikumana Majugi kule dole 45.
Ndikumana?
Ndikumana Majugi.
Okay, labda unaweza kutuambia nini maana ya hilo jina lako ambalo unayo wewe kama wewe?
Majugi. Ndikumana ni jina mu Biblia. Lakini ile Majugi mwana, Majugi mimi naweza sema ka Majugi, unaona mwanaume akiwa anapanda kumuti, akivala kakabitula ka kidogo. Ukiangalia vile mwile itundu utaona makengele iko na gonga gonga. Ile makengele njo Majugi, njo mi.
Ndio jina lako hilo. Ina maana zile kengele ambazo zinagonganaga ndio jina lako.
Ule mwenyewe unagonga kama mpantalo njo mi.
Okay, labda tuanze na upande wa kushoto hapa tunaona umepigia chapa ya nafikiri ni Inge kama sitosahau. Vipi chapa inamaanisha nini kwenye uso wako?
Mimi kwanja mimi nalumaka. Inga na kwa kana migulu sita, lakini sasa ukiangalia na mwanamke yuko nafasi ya mzuri ambayo ni sita. Moya ni huku kumagobele, ingine ni kumulomo, ingine huku kumbuma na mazegebe. Sasa zinakuwa sita. Ndio maana mimi ngaona nitie pale maki upande ingine wananitaka mimi njo mpende madem.
Penda?
Mpenda madem. Njoo sawa kaona mimi nachora ile pale, maana mimi njoo mpenda madem. Kama hautoniita Majugi, unaniita tu mpenda madem. Mimi naitika.
Mpenda madeo.
Sema alikuwa Keriko.
Au sio? Okay, labda tuingilie kwenye mada kabisa. Nafikiri kwamba tarehe 15 hapa kesho tu Jumamosi, nafikiri kwamba kuna bonge la mtanange hapo Youth Center ambao nafikiri kwamba ni Nyarugusu Award ambayo imeandaliwa na Baraza la Sanaa. Na nafikiri kwamba wewe kama wewe utajumuika pale. Vipi, unatuambieje kuhusiana na siku ya kesho?
Da, ile siku ya kesho papa itakuwa ni siku ambayo ni kesho. Na ile kesho mimi nitaua. Kwanja watu wa mingi bakae kwanja makini. Mimi ndagombania pale tuzo na mimi ndakuwa komedie. Jonga angalia hapa hakuna komedie mwingine, wote wanakuwa na byabo byabo tu vya kubafanana tu wote, kila mtu anakuwa kama mapacha. Lakini kesho mtaona gisi mimi nitafunika watu. Majugi.
Majugi. Ina maana kesho tutegemee kupata nini kwako?
Kesho mtapata tu vya mzuri, mtapata vya kuwachekesha. Juu mimi nachekeshaka sana. Nilichekeshaka imbu. Nilichekeshaka imbu mie.
Kiaje?
Kivi. Juu mimi nilikuwa ka stare wa kwanza kuvala sengle ya mikono mirefu. Sasa bakasemaka jua nini unavala selinge ya mikono mirefu? Ngasema hapana. Mie siku nizaliwaka sikumaliziaka kunyonya. Kisha njoo bakasema gisa kumaliziaka kunyonya ilifaa wewe njoo kwa dada yake na Mungu. Njoo maana bakasema wewe ni msekechaji. Njoo na mimi nitaenda kwanja na mimi nionyeshe venye niko navyo mwili yangu. Hapana saba ile venye banakuyaka na vya bongo bongo.
Kwa wewe dadake ya Mungu. Wewe dadake ya Mungu.
Hapana, mie nitakaka kuwa aye. Kisha njoo wakasema nitakuwa dada yake na Mungu.
Au sio? Okay, nafikiri kwamba hapo kesho kutakuwa magwiji wengi sana wa comedian ambao watakuwa hapo Youth Center hapo kesho tarehe 15. Na nafikiri kwamba tutakuwepo na wakina Gatuso na wengineo macomedian ambao ni magwiji hapa. Wewe kama wewe unatuambieje kuhusiana na mtanange ambao mtagongana wewe pamoja na Gatuso Anyanga?
Kwanza hakuna mwenye ananiweza.
Bote ni bapeti, bote ni batoto, bote. Kwanja ukiangalia utawazia walizaliwaka na mwanamke umoja. Kila mtu yuko na kiana vyake, kila mtu anakuya, unakutana huyu anakuya na lugha ya Chibembe, huyu mwingine anakuya na lugha ile ya Chibembe, anavala suti, mwingine anakuya anavala anabandika kama huyo Katumbo, nani Gatuso. Gatuso yuko nakuya na vya masuti, anavala shapo, anabandika mandevu, hingaliki hitoto ile. Maana vile vyote ukakuya bana, ukaona banakuya bote banafanana fanana, hakuna hata vya muhimu wanasemaga. Eske ulishakaona mtu wa akili mzima unaingia unakuya na vale venye mwenzako alishaga vale. Aseni msanii. Ngoya chubaka nikia niwaoneshe vya mzuri. Mutapenda kesho. Na mwenye atajisikia kuyetu nipatie tu zawadi ya kapoti na namba yake.
Pata zawadi ya nini?
Kapoti, condom.
Ili iweje? Ili iweje?
Ni siri yangu.
Sio. Okay, labda tuendelee tu huko huko nafikiri kuhusiana na hiyo siku ya kesho. Nadhani kwamba wamesema kwamba wao kama wao wanakuja na staili ambazo zimefanana kama jinsi msemo wako ulivyozungumza. Je, wewe kama wewe utakuja na staili gani ama una staili gani ambayo utakuja nayo yenye utofauti na wao?
Kwanja unaniona?
Tofauti.
Umu moto ushaone nani mwenye anavala kama mimi? Angalia kwanza gisi mimi navala, angalia chini mpaka ufike yulu, nani mwenye anavala kama mimi?
Sidhani.
Hapana uzani, msema kweli demu wa Mungu, sema kweli. Nani mwenye ashavala kama mimi kisha njoo nikujibie mzuri.
Nafikiri style hii hakuna mtu ambaye ameshawahi kuitumia. Ina maana wewe mtu wa kwanza hapa kwetu Kempu Nyarugusu.
Na mimi kama ndio gisi niko wa kwanza ndio gisi ndani nibatobole hapo. Na ndabatobola kweli. Ndafika kule ndabatobola batapata wivu, hata ule Katumbo ajitayarishe juu anajua yani maana ajue kama anaenda kutana na Majugi. Mwana wengweshi.
Majugi.
Majugi.
Okay, labda tuingie kwenye mfumo mmoja ama msemo mmoja ambaye kuna comedian ambaye amezungumzaga hapa kwamba msanii mwingine wa comedian ili yeye abebe tunzo huenda labda astaff yeye kama yeye. Kuhusiana na msemo wewe unamjibieje?
Ni bumbafu.
Why?
Kwa sababu yeye ni bumbafu. Mtu mwenye kona akili baenga balisema kaseme ukikuwa nakimbia usiangalie kwenye uko nakimbilia, angalia yule mwenye kona kufanya iko na kukimbiza.
Okay.
Sasa balikia wote hakuna mwenye anaweza kumfunika juu wote wanafanana fanana, atakuwa na ile ile, atakuwa jasha bakamata. Me juu umuue nyani. Juu baenga balisemaka siku ya kufa miti nyani yote utereza.
Siku ya kufa nini?
Nisaidie pale.
Siku ya kufanyani?
Mani yote nani yote natereza. Miti yote utereza, haiko vile.
Yeah.
Sasa na mie pale ataka mimi nakuya vile. Ajiandae ayoe kama Majugi, siko babake, siko mama yake. Ndamutobola na nitafanya kazi. Mimi niko nafanya kazi haiko ya kitoto.
Okay.
Acha di. Mimi ndio nilikuwa kwa kwanza kunya mikoyo ya ng'ombe na nikaishi. Sasa ajipimanishe na mie aone gisi ndakuya ni mupinduli.
Au sio? Au sio? Tutegemee nini kutoka kwako mwaka 2025 huyu ambao tupo nao?
Kutia mimba sana na kutoboa kwa hii kazi yangu.
Na kutoboa. Una uhakika?
Haiko tu hakika. Niko na kipaji na ilifoni tobole, hakuna mwenye ananizidi hapa. Mimi najiamini na msema kweli siku zote anabidi ajioneshe ukweli. Wewe tu watulie na waone venye ndaleta. Ndio mimi nakuya na staili yangu na ilifoni kuye kivyangu vyangu.
Okay.
Na kama kazi yenyewe nakuya bakale tu karibu hapa baada ya hii show hii hapa yenyewe nakuya ya kugabula matunzo. Kuko kitu yenyewe nakuya ni ya mpya.
Ni ya mpya.
Mule siko si mule abataniita sema ndo Majugi. Mule wananiita Kilaza.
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 Kwa nini?
Kwa sababu ni minjo wa butamu.
Wewe ndo Abuta.
Kilaza, laza ya mzuri.
Okay, na kwa nini wewe kama wewe Majugi ulitokea kubadilisha mfumo wa comedian ukaja na mfumo tofauti na wengine?
Kwa sababu ya maendeleo ya sanaa.
Ya sanaa.
Ya sanaa ukiangalia hata kwa wenyewe wanaimba, walikuwa naimba muziki. Zamani walikuwa naimba vingine vingine, muziki fulani yenyewe iko tofauti. Lakini angalia Bongo Flava hata ya leo ishavamiwa na mapiano. Make wanaenda na maendeleo, sanaa inaenda na maendeleo. Na si ba komedia tubadilike. Sio tukalekale vile vya zamani vya kuvala masuti, vya kuvala manini, mnaongea lugha moya, hapana.
Mbadilike. Kama nani?
Katumbo, nani Gatumbo, nani? Anyanga. Anyanga Katumbo anaongea ile ile Chibembe ya ilitoka kwa nani? Ilitokaka kwa kizazi kipya Jackson. Kisha ukaangalia hii nyingine ya kipara saa ngozi ya mwanaume yenye bako nacheza nayo, inakuwa inachileta leta. Kwanza iko na sura ngumu saa zegebe ya mbuzi.
Nani huyo?
Hiyo ina kama inaitwa ile yenye banacheza na Katumbo na Gatuso.
Hii iko na lupala hapa. Iko na sura ngumu saa dume aliole. Na yenye sasa inakuwa itaingia. Kwanza ikigombea mimi naipiga majiwe. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Mpale show. Pale Youth Center mtaliona. Mimi nakuwa mubaya. Maana niko na visirani sana.
Au sio?
Kizazi inaharibika.
Kwa tutegemea kupata mazuri hiyo siku ya kesho, siku ya tarehe 15.
Make mtafurahi, mtapenda na msisahau kusubscribe account yangu ambayo mimi nakuya nayo.
Okay.
Ya, mkitaka mnipate mzuri, ingia Ayoa City Boys Film.
Tunakupata.
Mnanipata.
Au sio? Ni ukweli?
Ni kweli ile. Ni kweli.
Okay, labda tumalizie na challenge ya mwisho. Nafikiri kwamba wapo pamoja. Je, ulisoma?
Eh?
Ulisoma?
Kusoma wapi?
Yaani shule ya msingi mpaka kwenda sekondari.
Hapana, mimi nilisomaka ku primaire ngafika mpaka sekondari na hivi niko na diploma yangu ya veterinary.
Uko na diploma?
Diploma ya veterinary.
Ya veterinaire.
Eh.
Okay, unaweza kutuambia nini maana ya RIP?
Ripe. Ripe ni game yenyewe balikuwa wanacheza watoto zamani.
Game
Yenyewe watoto walikuwa wanacheza zamani.
ndio ilikuwa inaitwaje?
Ndio ulisema ripe. Ripe ni game yenyewe watoto walikuwa wanacheza zamani, lakini ukiangalia tena ile ripe ni lugha ya bazungu yenyewe walibadilishaka. Ilikuwa ni mbugonjwa ile ya mapua wanaitaka gripe. Ile gripe sasa bakaona ile bazungu bakabadilisha bakaitosha mchifaransa bakaitia mkizungu njo wakaita ripe.
Okay.
Njo ripe ile.
Okay. Kuna watu ambao wanahitaji kupata maombi kutoka kwako.
Maombi.
Yes.
Nibaombe.
Yeah.
Nibaombe Mungu au?
Mungu.
Ah. Wanashutama, wanashutama. Wanashimama, wanashimama. Mungu abariki wale bashabiki benye bako niangalia. Kila mtu akaingia kusubscribe account yangu apate milioni 2.5 yenye ataniletea. Lakini tena akiniona kwenye show, Mungu amubariki. Kila mtu akwe na kiana kapoti na namba yake, asisahau kunipatia address ya kwake. Ubabariki kwa ile, lakini wenye batukia ni support, mimi naomba na mie kwako bakweni banimuke tu. Amen.
Amen. Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Nafikiri kwamba tulikuwa naye Gwiji hapa na ambaye anakuambia kwamba tarehe 15 hiyo kesho Jumamosi kuna vitu ambavyo atakavyovifanya. Lakini pia amekuambia kwamba usisahau kusubscribe channel yake. Lakini pia nikwambie kama ni mara yako ya kwanza pia kututazama hata sisi pia usisahau kucomment, share na kusubscribe ili kupata maonyama yetu kibao. Sina mengi ya ziada. Nyuma ya kamera Mchina mweusi ambaye unafanya uso wangu unakufikia hapo bamba tu bamba na sauti inakujia kiunyama sana. Sina mengi, wacha nikuambie cha.